Samia inang'ara ng'ara. Tanzania ya Mama Samia inang'ara ng'ara. Tanzania ya Suluhu Hassan mama yameremeta. Tanzania ya Mama Samia inang'ara ng'ara. Amemuona mama, mama, rais wetu jama. Mama.
Sio tu Mwandiga, nimekuta barabara ya watu wa ukanda wa Ziwa ambayo ndo hii inaanzia hapa, inakwenda inatoboa kuzunguka Gombe mpaka kwenda Mwamgongo Bugamba, na baadaye ishuke mpaka Kagunga. Nimekuta barabara ile inatengewa milioni 200 kwa mwaka. Ukiangalia milima ile ukaitengea bajeti ya milioni 200, ile ni dhihaka, kwa sababu ile milima haiwezi katoboka kwa milioni 200. Ninyi ni mashahidi. Nimeingia bungeni, nimepiga kelele, nimepita na njia zangu huku na kule mle ndani ya bunge. Unamuona huyu, unamuona yule, unajenga hoja kwa huyu, unakwenda kwa yule, unatoka kwa mzee huyu, unakwenda kwa yule. Ukiona nimetokeza kwenye bunge nikazungumza, ujue zile za chini kwa chini nilishamaliza. Yaani mimi kuna muda nasema ningekuwa kama watoto wenu waliopata nafasi tena wakamiliki na kamati kubwa ndani ya bunge, ningewatendea mambo makubwa sana, kwa sababu nilionayo moyoni, natamani jimbo hili la Kigoma Kaskazini tusibaki kama tulivyo sasa, kwa sababu ndugu zangu, nawaelezeni barabara ile dakika hii tunayozungumza, bajeti ya mwaka huu zimefika bilioni 3 na milioni 500 mwaka mmoja. Rais amekuja hapa kwetu mwaka jana akasimama pale Kalinzi, nikamwambia Mheshimiwa Rais, tunayo barabara ambayo inatusumbua vichwa. Akatoa bilioni 1 kwa ajili ya kuongeza nguvu kwenye hii barabara. Tunavyozungumza dakika ya sasa, barabara hii ninyi muwe mashahidi. Waziri wa fedha amepita hapa Mwandiga, tulikuwa tumetoka kuiona ile barabara. Waziri wa ujenzi amekuja, nawaambia twende mkaone ile barabara ili mjue shida na adha wanazozipata watu wa ukanda wa Ziwa, kwa sababu huenda tunajenga hoja bungeni, mnaweza msielewe tunamaanisha nini. Waziri amefika wa fedha, waziri wa ujenzi amefika, amefika naibu waziri Bwana Kasekenya, amefika naibu katibu mkuu wa wizara ya ujenzi, ni mtoto wenu hapa Kiganza, nimemfikisha kule. Ni kwa nini ninawasukuma na kuwashurutisha waende wakaone ni namna gani ambavyo wananchi wanapata shida? Huenda uchungu utawaingia. Na kwa kweli ndugu zangu, hivi dakika tunayozungumza, nimeongea na mzee Choma na amenieleza, na mimi nimetoka juzi ziwani, nimeanzia Kagunga, nimekwenda Mwamgongo, nimepanda mpaka juu kule, nimeona tumebakiza kama kilomita 12 15 tuweze kutoboa kufika Bugamba. Na malengo yetu tumekwisha kuambaa ile milima mikali, tumemwaga zege nzito kwenye milima mikali. Tunataka kule juu tutoboe kwanza hata kwa vumbi, ili tufike pale Bugamba. Tukishaifungua Bugamba, tumeifungua Mwamgongo. Piga makofi kwa Chama cha Mapinduzi. Mwandiga oye! Mimi ndugu zangu, umri huu, hayo ndo kumbukumbu yangu. Watu wa ziwani kule wakianza kufika hata kwa pikipiki, we utawaambia nini? Utatukana, utakuwa umpendi Makanika, lakini utapita barabara hii, si ndio? Si ndio? Yaani unajua raha ya kushughulika na maendeleo na kuacha kushughulika na mifuko ya watu ni kwamba maendeleo yanadumu. Sawa ndugu zangu? Sasa kwani ninyi watu wa Mwandiga hapa sikuwaeleza, Mwandiga ni mji mdogo tunaosema. Mwandiga ikose hata kipande cha lami? Leo si tumejenga? Wewe ukisema humpendi Makanika, humpendi Enjo, humpendi Rais Samia, ni ya kwako. Mwambie hivi, Ukimchukia Angel, ukamchukia Makanika, ukamchukia Samia, ni sawa na kuchukia maji. Ukiyachukia maji usiyaoge, unayanywa. Si ndio ndugu zangu? Kwani wao hawapiti pale? Tena si wanacheza pale, wanaringaringa. Hayo ndiyo tunayoyataka. Na watu wa Mwandiga, shikamaneni kwa pamoja, ungamaneni kwa pamoja. Na nimekuja hapa mbele yenu, ninawaombeni chonde chonde, msisikilize maneno ya watu, nendeni mkachague viongozi wanaotokana na Chama cha Mapinduzi.
Tanzania ya Mama Samia inang'ara ng'ara. Tanzania ya Mama Samia inang'ara ng'ara. Tanzania ya Suluhu Hassan mama yameremeta. Tanzania ya Mama Samia inang'ara ng'ara. Amemuona Tanzania ya Mama Samia inang'ara ng'ara. Tanzania ya Mama Samia inang'ara ng'ara. Tanzania ya Suluhu Hassan mama yameremeta. Tanzania ya Mama Samia inang'ara ng'ara. Amemuona mama, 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 rais wetu jamaa, mama, mama, amiri jeshi mkuu, mama, mama, anapendwa na wengi, mama, mama, ameimarisha urafiki kimataifa, wawekezaji sa nchini kwetu anafika, demokrasia, siasa ya kuridhisha, biashara.
Sawa, baba zangu, vijana wenzangu, mimi nina dhamira ya dhati, ninataka tuiendeleze Mwandiga yetu. Diwani yuko wapi? Mmeshajiandaa? Mmeshajiandaa? Tunataka tujenge kituo cha afya hapa Mwandiga. Mwandiga oye! Piga makofi kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Piga makofi na kwangu. Piga makofi na kwa diwani. Aisee, sikiliza nikwambie. Sikiliza nikwambie. Ninatoa mguu hapa Mwandiga. Siku chache tunataka tuanze kujenga kituo cha afya hapa Mwandiga. Na ninyi watu wa Mwandiga, wanasema kwenye maandiko ya dini kwamba nabii hana heshima kwao, na neema utaikumbuka ikiondoka. Mwandiga, watu wa jimbo zima la Kigoma Kaskazini, pimeni vitendo, acheni maneno maneno na porojo za hapa. Kuanzia Kahena mpaka unakuja ukanitoa mimi, ukiunganisha kwenye sekta ya afya, nimekuta wilaya nzima ina vituo vya afya viwili tu. Lakini dakika hii tunayozungumza, zaidi ya kituo cha 5 na cha 6 kinajengwa ndani ya miaka 4 ya sisi kuwa madarakani. Kagunga kituo kipo. Tunavyozungumza hivi dakika ya sasa, Simbo hivi wiki 3 zilizopita milioni 150 zimekwenda Simbo kumalizia kituo cha afya cha Simbo. Lakini si hivyo, kule Kalinzi tayari kituo kimeisha na tayari mganga yuko. Na si hivyo tu, hapa Mwandiga tunaanza ujenzi haraka sana.
Tanzania ya Mama Samia inang'ara ng'ara. Tanzania ya Mama Samia inang'ara ng'ara. Tanzania ya Suluhu Hassan mama yameremeta. Tanzania ya Mama Samia inang'ara ng'ara. Amemuona mama, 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 rais wetu jamaa, mama, mama, amiri jeshi mkuu, mama, mama, anapendwa na wengi, mama, mama, Kimataifa, wawekezaji sa nchini kwetu